Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.
Mtazamaji wa Wajina TV, leo ni siku nyingine tena, siku nzuri kweli na siku ya kupendeza ikiwa ni Oktoba 8, 2023, siku ambayo ni nzuri kabisa, siku ambayo watu wawili wameamua kuwa mtu mmoja, na leo tunazungumzia Mr. and Mrs. Amos, maharusi wachanga kabisa wenye umri wa size ya kati. Bwana harusi ana umri wa miaka 23, bibi harusi ana umri wa miaka 20. Just imagine, ni vijana wazuri na ambao wako ready kwa ajili ya kuanza maisha.
Haule.
Mzee, shikamoo.
Na maraba.
Kwema.
Amina.
Kwanza hongera kwa sherehe.
Barikiwe sana, amina sana.
Leo wewe ni mzazi wa Amos, si ndio? Kwanza ungependa kuzungumza maneno gani kwa ajili ya maharusi?
Na mimi nawatakia maisha mema, waishi kwa amani na upendo na uvumilivu.
Amos ana sifa gani? Ni mpole, ni mkorofi, yukoje Amos?
Amos ni mpole sana, alafu ni mcha Mungu, anapenda sana kusali. Amina.
Asante sana, tukutakie majukumu mema.
Amina.
Yeah. Siku ya leo pia tuko na Master of Ceremony, ni MC ambaye always amekuwa akisherehesha sherehe nyingi. Kwa mimi Wajina TV nimekuwa nikikutana naye toka nilipoanza naye kazi mpaka leo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwangu mimi nafurahi kuona kijana anaendelea kupambana na yuko vizuri. Mimi napenda kumuita International MC. Mambo vipi?
Aisee, poa poa. Mambo.
Uko fresh?
Aisee, namshukuru.
Watazamaji wa Wajina TV ambao hawakufahamu, introduce, what's your name?
Kwa jina naitwa MC Chambala. Jina la familia nililopewa na babangu na mamangu naitwa John Johnson, ndio majina yangu hayo.
Hongera sana mama, kwanza umependeza.
Asante, asante sana.
Kwa watu ambao hawakufahamu unaitwa nani?
Naitwa Joyce James.
Mmoja kati ya kina mama ambao wamebarikiwa siku ya leo ni pamoja na wewe ambaye leo sasa umepata mtoto mwingine. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia raha sana. Raha sana.
Amos ni mtoto wako wangapi?
Wa pili kuzaliwa.
Tupe historia ya Amos tumfahamu. Amos amefanya nini na nini na nini na ameenda shule amefanya nini?
Amos amesomea shule ya wazi akapata kufaulu, lakini hajapata kwenda huko anakusomea, akaamua kuja kumaliza hapa hapa Kasulu. Ndio huyo mtoto wangu.
Unakumbuka ni lini ambapo Amos alikwambia amepata mwenzake?
Aliniambia tarehe 3 mwezi uliopita ilikuwa.
Kwa hiyo tarehe 3 mwezi uliopita ndipo alikwambia amepata mwenzake. Ulijisikiaje na ulitoa neno gani kwa
Raha sana. Kwanza siku hiyo sikusinzia, niliona kama vile ananichania, sijaamini yani.
Amos wewe umemlea, Kwa jinsi unavyomfahamu na bibi harusi ambaye tayari ni mtoto wako, ungependa kuambia maneno gani?
Ningependa kumwambia tu namtakia kila la heri, namtakia maisha mema mwanangu, nampenda sana kama mtoto wa pili kuzaliwa kwa wa kiume, mtoto wa kwanza.
Hongera sana.
Asante, asante sana Mungu.
Unawaambia nini wanakamati ambao wamekuchangia na watu wote ambao wameungana kwa ajili ya kufanikisha sherehe yako, kianzia MC na kila kitu? Unawaambia nini?
Nawaambia kwanza nawashukuru sana. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Okay. Asante sana mama.
Yes. Wow. Wow. Hey, hey. Mr. and Mrs. ambao jana tuliwaita wawili, lakini leo kwa mujibu isemavyo Biblia wamekuwa mwili mmoja. Karibu studio. Yuko wapi? Yuko wapi? Jamani, makofi na vigelegele kwao.
Ningependa kumtambulisha mpenzi wangu au mke wangu alipowapungie mkono.
Makofi na vigelegele tafadhali. Oh yeah. Mpe kipaza sauti mke wako. Yes, namna hiyo. Karibu bi harusi kwa uzuri, umtambulishe mume wako pamoja na besti yako. Karibu. Oh yeah.
Namtambulisha mume wangu apungie mkono.
Jamani, makofi na vigelegele kwa mume wake. Asante.
Namtambulisha besti yangu apungie mkono.
Besti, makofi na vigelegele. Yes. Namna hiyo.